Tuna mada inayohusu wokovu katika dunia. Sisi ni watu wa dini. Linapotokea jambo ambalo linaonekana linakwenda kinyume na maslahi ya Mwenyezi Mungu, kinyume na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tusimame na kulikemea na kuifundisha jamii. Jamii hii sometimes huwa inakwenda vibaya kwa sababu ya kutofahamu ukweli wa maandiko ulivyo. Lakini kipindi cha wiki moja nyuma tumeona mwanamasumbwi mmoja maarufu anaitwa Bwana Mandonga alijionyesha kwamba yeye ameokoka, kwa maana ametoka katika dini yake ya asili amekwenda katika.
Leo mimi Karibu Mandonga nimeokoka na kupenda Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa kinywa changu mimi ninakiri, kama nilivyonena wazi, tutakula matunda ya kinywa changu. Kwa maneno yangu nimeokoka katika jina la Yesu. Ngoja tuombe kwa ajili yake. Nyosha mikono kabisa wote, nyosha mikono, nyosha mikono kwake.
Sasa leo tunataka tuzungumzie nini maana ya kuokoka. Na katika dunia hii tujiepushe sana na vitu ambavyo tunaviita kama kiki. Unaweza ukafanya jambo ukitarajia kwamba wewe unafanya jambo la kutumia kiki, kumbe unafanya jambo la kukutoa katika dini yako na unafanya jambo la kuingia katika upotevu mkubwa. Alichofanya Bwana Mandonga ni kitu cha kupotea. Sasa sijajua kama alifanya hili jambo akiwa anafahamu kuokoka ni nini, au alifanya hili jambo kwa sababu ya kiki tu ili apate kutajika sana. Ikiwa alifanya kwa sababu anafahamu, sasa tunataka tuwaeleze dunia nzima pamoja na yeye nini maana ya kuokoka. Ukisema kuokoka, kuokoka maana yake ni kutoka mahala fulani, ikiwa unakwenda mahala fulani kisha ukavuka salama katika hiyo mitihani. Huyu tunasema ameokoka. Au ikiwa uko kwenye matatizo, matatizo ambayo yanakusababishia hali mbaya, lakini ukafaulu kutoka katika maisha yale, huyu tunasema ameokoka. Hayo si maneno yangu. Ukisoma Wakorinto wa pili 11 mstari wa 33, Wakorinto wa pili 11 mstari wa 33, shikamana na mafundisho haya, shikamana na maandiko haya, chukua Biblia yako, weka chini, nifuatilie nasema nini. Acha ule ushabiki, acha ule chuki. Sisi Waislamu ndiyo mabingwa wa vitabu vya Mungu. Hakuna mtu yoyote anayejua vitabu vya Mungu zaidi ya Waislamu, kwa sababu sisi Waislamu ndiyo dini ambayo Mungu kaileta katika vitabu vyote. Ukisoma Korinto wa pili 11 mstari wa 33, Bwana Paulo anasema huko Dameski, liwali wa mfalme Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata. Paulo anazungumzia mji katika Dameski ambapo inaonekana liwali alikuwa na shida ya kumkamata, lakini Paulo anasema mimi nikateremshwa ndani ya kapu. Paulo alitiwa ndani ya kikapu akateremshwa katika dirisha la ukutani. Alitiwa ndani ya kikapu akateremshwa katika dirisha la ukutani. Anasema nikaokoka katika mikono yake. Tazama neno kuokoka lilivyotafsiriwa katika Biblia. Anasema yeye akaokoka katika mikono yake. Maana yake alikuwa katika hatari, baada kuwepo katika hatari akaokoka kutokana na ile hatari. Hii ni maana moja ya neno kuokoka. Maana yake kuokoka ni kutoka katika matatizo ukafaulu kuyashinda matatizo yako ya kukamatwa au ya kuuawa.
Wewe sasa unasema umeokoka. Sasa Bwana Mandonga aliposema yeye kaokoka, kwa mujibu wa andiko hili, tumfuatilie vizuri, anakusudia kaokoka kwa maana mapambano yake yote aliyopambana amepigwa kiasi ambacho hakitaka kupoteza maisha, lakini kitendo cha kutopoteza maisha ndiyo kaokoka. Je, anakusudia hivyo? Kama anakusudia hivyo yuko sawa, lakini kama anakusudia kwa maana ya kuokoka eti ndiyo dini ya Mungu aliyoitaka, amekosea.